Wananchi wahimizwe kuhama kwenye maeneo hatarishi na kutekeleza shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo salama. Sasa sio nimetoka hapa leo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mmoja au mkurugenzi au dasi anaenda kusema naibu waziri kasema muondoke kuanzia leo. Jinsi utabiri wa hali ya hewa unavyoendelea utatuelekeza hatua za kufanya na kuchukua. Lakini wananchi wahimizwe kuhama. Sisi kama viongozi tumejipanga kuwapeleka wapi kwa kipindi hicho? Viongozi wa dini wako hapa na mashirika mbalimbali ya mkoa wa Morogoro wenye maeneo ambayo wanaweza pengine wakawapa hifadhi wananchi kwa kipindi hiki, kama ikitokea, tunaomba Mwenyezi Mungu aepushe. Sasa lazima muende pia kwa hekima na jambo hili. Ndugu washiriki, tunapongeza sana mikoa na halmashauri kwa kuchukua hatua za mapema kutekeleza maelekezo haya. Tunawapongeza sana, mjipigie makofi mengi sana. Hii mikoa 14 niliyotaja, Ofisi ya Waziri Mkuu imepokea taarifa na mipango iliyowasilishwa na sekta ikiwemo miundombinu, kilimo, maji, uchukuzi, nishati na nyinginezo kuhusu namna ambavyo wanachukua hatua katika maeneo yao. Ninawapongeza kwa hatua mnazochukua kuhakikisha kwamba tunakabiliana na Elnino. Lakini yote haya tunayoyafanya, hatua zote hizi tunazofanya ni muhimu sana tukazichukua ili tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia katika kuhakikisha kwamba anaimarisha uchumi na huduma za kijamii katika ujenzi wa taifa letu, na tunakuwa tuna ustahimilifu dhidi ya maafa.
Natoa wito kwa wananchi wangu, endapo mvua zitatokeza hasa mwezi wa 10 unapoanza, ni kuchukua tahadhari kuwa katika maeneo ya miinuko, lakini pia kuchukua tahadhari kwa maana kwamba kwa mfano kama itokea mvua zinakuja maji yamejaa, basi watu kuchukua usafi, kusafisha maeneo ya mitaro na kuepuka magonjwa ya milipuko kama kolera, yani kipindupindu, kuhara damu na magonjwa mengine yanayopatana na uchafu. Ndio jambo la msingi. Kwa tahadhari, kinga ni bora kuliko tiba.
Wenye mamlaka kwa Tanzania ni Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Wao ndio wenye mamlaka ya kutoa taarifa za hali ya hewa. Ukipata utabiri wako, labda umeupata mtandaoni, umeupata kwenye simu, umeupata wapi, huo ni wa kwako. Sasa usitumie utabiri huo kupotosha jamii. Waandishi wa habari wanashauriwa pia kufuatilia na kusambaza taarifa za tahadhari za hali ya hewa pamoja na zile zilizohuishwa na mamlaka bila kuleta mtafaruku kwa jamii. Watumie lugha inayoeleweka vizuri bila kuleta mtafaruku. Vyombo vya habari pia vinashauriwa kutafuta na kutumia ushauri kutoka katika kila sekta kama nilivyosema. Yaani sekta zote zimetoa miongozo. Kwa mfano juzi kati hapa nilikuwa nimeona kwenye online Wizara ya Afya imetoa na yenyewe maelekezo kulingana na utabiri huu watu wanapaswa wafanye nini. Kwa hiyo na waandishi wa habari kabla ya kuenda air, kwenda hewani, unatakiwa utafute maelekezo kutoka kwenye sekta husika.
Mimi kama kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro tumeshaanza maandalizi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri kukabiliana na janga la Elnino ambalo tunatarajia linaweza likatokea mwezi ujao kutokana na taarifa tulizozipata kutoka kwenye mamlaka ya hali ya hewa. Cha kwanza tumeshaanza kuainisha maeneo ambayo ni korofi, maeneo ambayo huwa yanapata majanga ya mafuriko wakati wa mvua, na kuweza kuona namna gani na kuweza kupima, kufanya risk assessment ya kwamba ni madhara yanaweza yakawa kwa kiwango gani, ili tuone nini cha kufanya, ikiwemo kutoa elimu kwa wale wahusika ambao wako katika maeneo hayo na kuwashauri nini wafanye, ikiwemo kuondoka katika ile eneo kutokana na jinsi hali itakavyoendelea kuwa. Lakini la pili ni kuandaa vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yatakuwa na madhara tutaweza kuyafikia na kutoa msaada. Na la tatu ni kuandaa rasilimali watu, kuandaa watu ambao ni askari wetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuwaongezea uwezo ili waweze kukabiliana na majanga haya ambayo hilo janga la mafuriko ambayo tunategemea linaweza likatokea mwezi ujao. Lakini kwa kushirikiana pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kama vile jeshi la polisi, magereza, lakini tuna jeshi la akiba na JWTZ, ili tuwe na uelewa wa pamoja na kuhakikisha kwamba linapotokea hilo janga basi tujue tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Lakini kubwa zaidi ni elimu. Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kuhakikisha kwamba wanajiandaa kisaikolojia, lakini pia na kimazingira, kuhakikisha kwamba endapo litatokea basi nini wafanye ili kuweza kupunguza madhara ambayo yanaweza